Makosa madogo gerezani, kaanzisha miradi mikubwa kote nchini, ni mzalendo, ni Magufuli, Magufuli tena, ni Magufuli, ni Magufuli, Magufuli.
Tafiti zetu zimelenga kutatua changamoto za wakulima hasa katika maeneo yafuatayo. Moja, kuongeza tija. Wakulima wetu, shida ambayo inawakabili wakulima wetu ni uzalishaji au uzao mdogo wa mazao yao. Kwa hiyo kituo chetu kinazalisha aina mbalimbali za mbegu au kimegundua aina mbalimbali za mbegu zenye uzao mkubwa ili kumsaidia mkulima kupata tija ambayo nayo kutokana na tija hiyo anaweza kujiongezea kipato na kuboresha maisha yao. Eneo lingine ambalo kituo hiki kimeangalia kwenye utafiti ni kuondoa changamoto inayotokana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile ukame. Kwa hiyo utaona kituo hiki kimezalisha mbegu za mahindi zinazostahimili ukame. Kwa hiyo kituo hiki kimegundua mbegu zenye virutubisho, zenye kiwango kikubwa cha virutubisho. Kwa mfano maharage, tuna maharage lishe yenye kiwango kikubwa cha madini ya zinc pamoja na madini ya chuma ambayo yanafaa katika kuongeza uzalishaji wa damu, lakini na kuongeza kinga, kuongezea kinga walaji. Kituo hiki kinafanya utafiti wa udongo kuhakikisha kuangalia tabia za udongo na kutengeneza ramani ambazo zinaonyesha udongo huu una tabia hii na kutumia taarifa hizi kufanya uamuzi wa zao gani linafaa katika eneo gani na mbolea gani inafaa kutumiwa katika eneo gani.
Selian, kama tulivyosema, TARI tuna jukumu la kuzalisha mbegu katika madaraja yote matatu: mbegu mama, mbegu ya msingi na mbegu moja kwa moja ya kwenda kwa mkulima. Kwa hiyo anaweza kawasiliana na vituo vya utafiti moja kwa moja ili aweze kununua mbegu hizi, lakini tunategemea wadau mbalimbali ambao wana jukumu la kuzalisha mbegu kama makampuni ya mbegu kama ASA. Wao pia wananunua mbegu hizi, wanazalisha kwa wingi, wanaweza kumuuzia mkulima, lakini pia wanaweza kwenda kwenye maduka ya pembejeo ambapo sisi kwetu ndo wadau wakubwa ambao tunawasiliana nao moja kwa moja kwamba tuna aina hizi, unaweza akaja akanunua mfanyabiashara anayeuza pembejeo akauzia mkulima moja kwa moja, na mkulima akaweza kununua na kuzalisha, tukaendelea na kuongeza kipato cha mkulima mmoja mmoja, lakini kwa nchi kwa ujumla.
Upande wa mahindi wa lishe, tumetengeneza aina ya mahindi ambayo yanaweza kuwasaidia watoto kwa ajili ya utapiamlo kuanzia miezi 6 mpaka na kuendelea, lakini pia inaweza kuwasaidia wazee wenye umri mkubwa.
Kwa TARI-Selian tunachokifanya hapa, kwanza tumeweza kuvumbua mashine ya kupukuchua ambayo kwa njia moja au nyingine inawasaidia wakulima kupunguza upotevu wa mazao shambani. Na nyingine kwamba tunawasaidia sasa wakulima kutotumia zile fimbo kupigapiga au kupukuchua mahindi kwa mikono. Kwa kutumia mashine una uhakika wa kutopoteza mazao. Tumeweza kuzifikia shule 225 shule za msingi ambazo zina mpango wa kula chakula cha mchana mashuleni. Tumewapelekea maharage, yale maharage ambayo yameongezewa virutubishi yenye madini ya chuma na zinki kwa wingi, ambapo kama nilivyosema tuna shule 225 katika mikoa ya Kagera, Kigoma, Mara, Singida, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Mbeya, Songwe pamoja na Njombe.